Al Kheri Online TV.
Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na mtoto wake wa kambo, mtoto wa Ummu Salama. Yule mtoto mdogo alikuwa wakati wa kufanyani wakula, mkono wake mara umedondoka hapa kwenye sahani, mara hapa, mara pale, mara pale. Yeye mwenyewe anasema kana yadatish fi suhfa, unazunguka huku na kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Leo hii hatuna utaratibu wa kuwafundisha akhlaq. Zamani sisi, hata umri wetu sisi, si zamani ya zamani, umri wetu sisi ilikuwa mtoto mdogo mpaka unakula na watu wazima, wazazi washajiridhisha wewe unakula kinamna gani. Na watoto wadogo tuwafundishe wajue lipi ni halali, lipi ni haramu. Tuwafundishe wajue lipi ni halali na haramu. Abu Huraira radhiallahu anhu anatuambia kwamba siku moja Al-Hasan bin Ali, mjukuu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, alichukua kokwa ya tende. Kokwa ya nini? Ya tende. Akaitia kwenye nini? Kwenye mdomo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona, akamwambia kahin kahin, tema tema. Ama tashur anna la naakulu sadaqa. Tema. Hivi hujui wewe Hasan kwamba sisi hatuli sadaka? Familia Mtume sallallahu alaihi wasallam wali sadaka. Hoha, sadaka wafanya hawali. Anga mtoto huyu mdogo, mtoto mdogo huyu, lakini tunajua Madina ni mji wa mtende, mji wa nini? Wa mitende. Sasa wewe unakwenda nini? Unakuta Pemba, unakwenda Pemba wakati wa mvuna karafuu, unakuta mtu unachukua karafuu 10, 10, 5, wala hakufanya nini? Wala hakuulizi. Au unakwenda Mtwara huko unakuta nazi, mtu akata anafua nazi, unachukua nazi moja mbili, wala hakuulizi. Au unakwenda Mtwara korosho. Hivyo tende ilikuwa ni hivyo Madina. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu hii ni haramu, mtoto mdogo si mukallaf, kwake yeye haandikiwi thawabu wala haandikiwi nini, haandikiwi dhambi. Lakini mtoto anatakikana alelewe katika misingi ya kujua kwamba hili ni halali, hili nini, hili ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tema, hivi hujui kama sisi watu wa familia Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuli sadaka? Kwa ndugu zangu, malezi ni katika maeneo muhimu sana, ndoa na malezi katika maeneo muhimu sana ambayo yatatuwezesha kuijenga familia, kuifanya kwamba iwe ni kinga ya kuikinga jamii na maovu.
Unaangalia Al Kheri Online TV.